Viwango vya nini? Levels of glory, viwango vya utukufu. Na tumejifunza jinsi ya kuviendea na kuvifikia viwango vya utukufu ambao Mungu ameukusudia ndani ya maisha yetu. Kuna namna ambayo Mungu amekusudia tuwe, sio kuwa wa kawaida. Lazima tuwe, Mungu amekusudia tuwe tofauti na wanadamu wengine kabisa kabisa. The way tunatakiwa kuwa ni tofauti na wanadamu wengine. Unajua kina Petro walivyokuwa katika Jerusalem pale Israel, walikuwa tofauti na wanadamu wengine. Vitu vyao vinashangaza, watu wanawashangaa, hata wakipita wanajiuliza hawa ndio wale, mpaka wakaita hawa ni Wakristo, wale wafuasi wa Kristo, kwa sababu mwenendo wao, maisha yao, zungumza yao, jinsi walivyo tofauti na wengine. Inapaswa tuwe tofauti na watu wengine, hatupaswi kuwa vitu vya kawaida kawaida. Yanakuelea haya? Nasema yanakuelea. Geukia mtu mmoja mwambie hutakiwi kuwa kitu cha kawaida, kwa sababu Mungu akaaye ndani yako sio wa kawaida. Amen. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa tulisema jambo la kwanza kuelekea kwenye viwango vya utukufu ni nini? Kukua. Kukua, lazima ukue. Na katika kukua huku, namna ya kukua ndio shida. Kukua, tukasema kukua, jambo la kwanza kuelekea kukua ni nini? Neno la Mungu. Lazima ule chakula. Uwe ni mtu wa kujilisha, kama unasema na watu hapa ndani. Uwe ni mtu wa kujilisha siku hadi siku. Lakini kuna jambo la pili tulijifunza jana. Ilikuwa ni nini? Kuomba katika Roho. Kwa maana nyingine ukishakula Roho Mtakatifu ni automatic ataingia ndani yako. Sasa kinachofuata ni kuomba katika Roho. Maombi yako yasiwe haya ya kawaida, yasiwe haya ya kienyeji. Lazima maombi yako nayo yawe na viwango vya utukufu. Hata unajua kina Petro, Roho Mtakatifu alivyoshuka siku ya Pentekoste, wa maombi walioyafanya, come on, maombi walioyafanya yalikuwa na utukufu wake. Watu wanajiuliza hiki ni kitu gani? Ibidi wapate namna ya kufafanuliwa kinachoendelea mahali pale kwa sababu ya utukufu wa maombi. Imagine maombi tu yana utukufu. Yaani mtu anaomba, watu wote wanapenda kusikia, kuelewa ni nini kinaendelea na huyu mtu. Wanaomba, watu wanajiuliza hiki ni nini kinaendelea na hawa watu. Si naeleweka ninachokisema hapa? Muulize jirani yako anakuelewa haya? Kwa kuna maombi yenye utukufu, kuomba katika Roho. Leo nataka tuende kitu kingine cha tatu. Sidhani kama nitamaliza hili fundisho, maana hapa tuko bado kwenye kukua, bado kuna vitu vingine. Haleluya. Kitu cha tatu ni sifa. Andika sifa, praise. Praise, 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 praise. Hili ni jambo ambalo watu wengi hawajui siri yake. Watu wengi sana hawajui siri ya sifa kwenye maisha ya Mkristo. Sifa inakukuza, sifa inakuongeza, sifa inakuambatanisha na Mungu. Sifa zinafanya ukaribu na Mungu uongezeke. Kumpa Mungu sifa. Sifa zinafukuza maadui. Sifa zinakushindia vita. Kwa lazima uwe mtu wa sifa. Tatizo ndani ya kanisa tumejifunza, watu tunawafundisha kulalamika. Tunafundisha watu malalamiko, tunafundisha watu kufanya vitu, yaani wanamwambia Mungu vitu ambavyo Mungu asingependa kusikia kabisa. Kwa hiyo tunawakosanisha watu na Mungu. Si naelewa ninachokisema hivi? Haijali, unajua kwa mfano, ngoja niwaambie kwa mfano. Unaamka asubuhi, kuna ile ambayo mkiamka asubuhi watu wengine mnasema najisikia kuwa down. Mnasemaga hilo? Kama najisikia kama moyo umeshuka sana, sijisikii kuchangamka. Nani, well good, inategemea umepitia nini jana, inategemea usingizi uliolala, inategemea umewaza vitu gani, moyo unashuka. Sawa sawa? Sawa mama Kadodo? Upo? Moyo unafanya nini? Unashuka. Moyo ukishuka lazima wewe uinue. Usikubali kubaki down. Sio unakutana na watu wanakuchamkia, mpendwa, habari yako, Bwana asifiwe, unasema amen. Vipi? Unasema niko sawa tu, lakini ndio hivyo. Ndio hivyo vitu gani? Inua moyo. Na njia rahisi kabisa ya kuinua moyo ni kuanza kujilazimisha kusifu. Once you start praising, ukianza kusifu, utaona kuna vitu vinaanza kutoka, vinavunjika, alafu kuna vitu vinaanza, moyo unaanza kuchangamka na uso unakunjuka. Sifa ni dawa. Sifa ni dawa, wapendwa. Mtu ambaye haishi maisha ya sifa ni mtu amekubali kujitia kitanzi mwenyewe na kujinyonga. Maisha ya usifa ni ukombozi wako, ni ushindi wako. Praise. Learn to praise. Sifa, hata sifa, kumbuka jamani ninachokisema hapa.
Kuimba na sifa ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa mwimbaji lakini usiwe mwimba sifa. Sifa ni kitu tofauti, na sifa sio kuimba tu. Hata maombi ambayo tunaomba kila siku, wapendwa, listen. Hata maombi tunaomba kila siku, sio kila siku kupiga magoti, Baba unajua mchana wa jana iko hivi, jioni no. Mimi nina mtindo tofauti sana wa maisha na unanifanya niwe mwenye furaha all the time. Muda mwingi nakuwa mtu mwenye furaha. Mimi sinaga kitu mnaita stress. Mimi stress hata sijui ni nini. Nasikiaga wengine wanasema stress. Mimi nasikiaga tu. Hivi zikoje? Zina rangi gani? Nasema tena. Alafu siku hizi kuna ujinga umeingia hapa kanisani. Mnajisifia vitu vibovu kabisa. Eti mtu amekaa na nini anasema, niko stressed. Hivi unaona ni sifa nzuri kwa Mkristo kusema una stress? Unaona kitu kizuri kabisa. And you are happy. Unaona kama ni neno la kisasa. Ukisema unaona utaonekana wa kisasa kusema una stress. Sawa sawa na allergy. Mtu anasema mimi, unajua mimi, nina allergy. Ukiatu itamke vizuri namna gani ni ugonjwa. Hata ukitamka vizuri unajua niko allergic na hii, niko allergic. Wewe ni mgonjwa. Sema I'm sick. Si mnanielewa ninachosema hapo? Najaribu kuambia hivi ni vitu simple ambavyo mtu unaviishi na vinaleta matunda. Sitaki kuwafundisha mambo magumu, vitu vyepesi vya maisha. Mimi asubuhi ninapoamka, my first word, thank you Jesus.